Na Rais William Ruto Jumatano ya kesho kwa mara ya kwanza kama rais atahutubia kongamano la Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Akiwa huko New York, Rais Ruto atafanya mkutano wa kibiashara na marais tofauti, ikiwemo kuendeleza sera za kigeni za Kenya na kuwashawishi marais kutoka barani Afrika kuongeza sauti yao kuhusiana na hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Vincent Odur anatupasha zaidi.
Baada ya kuhudhuria mazishi ya Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili jijini London, Rais William Ruto sasa anaelekea jijini New York, Marekani kuhudhuria kongamano la 77 la Umoja wa Mataifa. Akiwa New York Jumatano, Rais Ruto kwa mara ya kwanza akiwa rais atahutubia kongamano hilo. Lakini hii haitakuwa mara yake ya kwanza kuhutubia kongamano la aina hiyo, kwani mwaka 2016 alifanya hivyo alipomwakilisha bosi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Akiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Rais Ruto atakutana na marais kutoka barani Afrika kujadili suala la mabadiliko ya tabia nchi, hatari zake na ukame unaoshuhudiwa barani Afrika pamoja na mafuriko nchini Sudan. Kongamano hilo la 77 linawadia wakati ambapo mataifa mengi barani Afrika ikiwemo Kenya yanakumbwa na madhara makubwa zaidi ya ukame ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa muda wa miaka 40 iliyopita. Rais Ruto anatarajiwa kutumia kongamano hilo la siku tatu kutangamana na viongozi kadhaa duniani kujadili masuala muhimu katika uhusiano wao. Kwa sasa Kenya inakamilisha mwaka wake wa mwisho kama mwanachama asiyekuwa wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Vincent Odur, NTV.